Kocha mkuu wa muda mfupi wa klabu ya Simba, namzungumzia Juma Mgunda, akiwa katika mkutano na waandishi wa habari hapa leo, amezungumza juu kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar, na ni mechi ambayo itapigwa katika uwanja wa Chamazi Complex. Ni mechi ya marudiano raundi ya pili. Ikumbukwa kwamba mechi ya kwanza ambayo ilipigwa pale maeneo ya Manungu Complex kule Morogoro, matokeo yalikuwa ni goli 2-2, na so far so good. Ni nyakati ya kuhakikisha Simba Sports Club inapata matokeo ya pointi tatu muhimu katika mchezo wa leo ili kujiweka sawa, pengine kushikilia nafasi yao ya pili ambayo wanawania nayo dhidi ya Azam Football Club. Ifahamike kwamba vita ya Simba Sports Club kuwania nafasi ya pili ni nzito kwelikweli, ni vita ambayo of course inaonekana ni iko serious, na hapa Juma Mgunda anaeleza namna ambavyo kikosi kimejiandaa, kikosi jinsi ambavyo kimejiandaa so far. Ni nyakati nzuri za kuhakikisha na anawaandaa wachezaji wake ili kwenda kupigania klabu hiyo ya Simba Sports Club, na matokeo yanayohitajika ni matokeo positive ili kuweza kuweka kila kitu katika mpango wake mzuri katika mazingira mazuri, na nafasi pia ya wao kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania Bara ipo wazi, kwa maana ya kwamba wana kikosi kizuri, wana kikosi imara, na ni nyakati nzuri kwa wao pia kushare experience, ni nyakati nzuri ambao pia kwa wao kwa upande wao wanaona wana nafasi pia ya wao kuweza kufanya vizuri. Na ukiwauliza mashabiki wa Simba, wapenzi na wadau kuhusu mbio za ubingwa, na kuambia kabisa kwamba nao wana nafasi, ingawa ni nafasi ngumu, lakini of course nafasi wanayo. Na ni kitu gani hasa ambacho Simba Sports Club inakihitaji? Basi ni kuhakikisha anapata pointi tatu muhimu katika kila mchezo ambao umebakia mwezi huu Mei, kwa maana katika fixture yao ya mwezi Mei, basi katika zile mechi, katika michezo ambayo wataicheza, ni kitu kimoja tu ambacho wanapigania ni kuhakikisha wanapata pointi tatu muhimu. So far so good. Ni nyakati nzuri pia za Juma Mgunda kuonyesha uwezo wake katika ligi ya Tanzania. Ni nyakati nzuri ambazo naye pia.